Naam, habari njema kuhusu Simba Sports Club ni kuwa Simba imeamua kutafuta kocha mpya wa kuweza kusaidiana na Juma Ramadhan Mgunda. Lakini katika hayo yote, Simba imeona si mbaya iendelee kufanya jitihada zake taratibu na kwa kimya kimya, lakini siku si nyingi Pablo anaonekana kurudi, anaeleza sababu zake za kurudi Dar es Salaam. Simba walicheza mchezo wao Jumapili kule Kilimanjaro dhidi ya wenyeji Polisi Tanzania, lakini habari kufikie kocha PABLO FRANCO MARTIN yuko nchini kimya kimya. Ujio wa Pablo unaleta maswali mengi, hasa wakati huu Simba ikitafuta kocha mkuu atakayekuja kuungana na Juma Ramadhani Mgunda ambaye mwanaspoti wetu kutoka Amare analifahamu hilo kuwa mzawa huyo mwenye mkataba wake unaonyesha utakuwa kwa wekundu hao kama kocha msaidizi. Ingawa Pablo alikuwa mgumu kuthibitisha amekuja nchini kwa hesabu za Simba, lakini tunafahamu amekutana na mmoja wa watu wazito wa wekundu hao, kisha wakakubaliana kutafutana kwa kuzungumza zaidi. Itakumbukwa wakati PABLO FRANCO MARTIN akiwa Simba aliacha timu hiyo kwa heshima akiifikisha hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ikitolewa na Orlando Pirates kwa matuta. Kwenye hatua hiyo Simba chini ya Pablo mechi ya kwanza ilishinda bao 1-0 iliyofungwa na Shomari Kapombe. Ile ya marudiano Afrika ya Kusini, Orlando Pirates ilishinda 1-0, mechi ilikwenda kwenye penati, Simba ilifungwa 4-3. Msimu huo Pablo alichukua taji la Mapinduzi huku mataji mengine yakichukuliwa na Dar es Salaam Young Africans, huku kocha huyo raia wa Hispania akikabiliwa na majeruhi wengi katika kikosi chake. Januari 13 Simba chini ya Pablo ilichukua ubingwa huo baada ya mchezo wa fainali kushinda bao 1 dhidi ya Azam lililofungwa na Meddie Kagere. Akizungumza nasi, Pablo alisema amerejea nchini kwa mambo yake binafsi na wala hakuja kwa ajili ya mwaliko wa waajiri wake wa zamani, yani Simba. Nipo hapa kwa mambo yangu binafsi, sina mwaliko wowote na Simba, siwezi kukwambia ni mambo gani yamenileta hapa nchini. Ila nikimaliza mambo yangu nitakwambia naondoka lini, rafiki yangu anamweleza mwanaspoti wetu. Jana kocha huyo alikuwa Mlimani City akiwatazama Yanga wakiumana na dhidi ya Mbeya City, mabingwa wao wakishinda 2-0, akiwa na mmoja wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi jina Tunalo, ambaye pia amekuwa akisimamia masuala ya kisheria ya wekundu hao. Mapema Simba ilikuwa katika mazungumzo na makocha mbalimbali wakisaka kocha mpya, ambapo hivi karibuni mwanaspoti wetu anafahamu kuwa mazungumzo yao na kocha huyo raia wa Ureno yalikwenda vizuri na kazi ya kumtoa kwao na kumleta nchini kumtambulisha, kisha kuanza kazi ya kukinoa kikosi hicho. Mabosi wa Simba walikuwa wanatafuta connection ya ndege kutoka Ureno ili kufika Tanzania, kwani mazungumzo ya kocha huyo yalikuwa yamekamilika, ila katika hali isiyojulikana hadi sasa suala hilo limekwama hapo. Novemba 7, 2021 Simba ilimtambulisha Pablo kuwa kocha mpya wa kikosi hicho akichukua mikoba ya Didier Gomes na kuhudumu kwenye kikosi hicho, kwani Machi 31, 2022 Simba iliachana na Mhispania huyo na nafasi yake ilichukuliwa na Zoran Maki aliyedumu kwa siku 70 tu kabla ya nafasi hiyo kukaimiwa na Juma Ramadhan Mgunda. Simba inatafuta kocha kwa ajili ya kukijenga kikosi chake kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara na vile vile kujipanga kwa ajili ya ligi ya mabingwa Afrika itakayoanza Februari mwakani. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media, karibu sana wakati mwingine.